Hakika wana Maswa mna upendo wa hali ya juu. Wakati huu tunapozungumzia kueleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama chetu cha Mapinduzi kinaelekea kwenye uchaguzi. Na tunapoelekea kwenye uchaguzi huku tutapata viongozi mbalimbali, wakiwemo viongozi wetu wakuu wa chama ambao ndio watakuja kuomba ridhaa tena ya Chama cha Mapinduzi kushika dola na kuunda serikali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na watakaokuja hapa Maswa si wengine, ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye atakuwa anakuja kuomba ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mwambata wake mgombea mwenza Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi. Watakuja hapa Maswa, watazungumza na nyie. Kwa leo Mheshimiwa Nyongo anachokifanya ni kuwaambia yanayotekelezwa hapa na kuwafanya wana Maswa wote muone namna chama chetu cha Mapinduzi kinavyofanya kazi, ili mgombea wetu atakapokuja hapa na mgombea mwenza au mmoja miongoni mwao, wao wafanye kazi ndogo kabisa ya kuomba kura tu, kwa sababu maelezo ya msingi ya nini serikali imefanya, nini chama kimetekeleza wajibu wake kwa wanamaswa itakuwa imeshafanywa na Mheshimiwa mbunge aliyoko madarakani, Mheshimiwa Nyongo, kwa pamoja na Mheshimiwa Ndaki. Hawa mapacha wawili ndio watakuwezesha Chama cha Mapinduzi eneo hili kupata mafanikio. Kwa hiyo ujio wenu wananchi wote ni busara kubwa mmeifanya wananchi wote kuja hapa. Inawezekana mkutano huu ulikuwa unalenga wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wachache, lakini wananchi mmekuja kusikia hapa, na ndio kwa sababu Mheshimiwa mbunge nimeendelea kumpongeza kwa sababu ameweka majukwaa mengi yawape nafuu wale wote mliokuja. Kae kivulini, mtulie, msikilize. Na leo mmemsikiliza.